Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunazungumzia siku adhimu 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 kabisa, ameiadhimisha mwenyewe jalla jalalu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu ya kwamba khairu yaumin talaat alaihi shamsi, siku ambayo ni siku bora kabisa ambayo jua iliichomozekea. Kwa hivyo ni siku adhimu kwa Allah, kwa hivyo iadhimishe kile ambacho au ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameadhimisha. Kwanza kabisa hebu tusikie baadhi ya hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimesihi kwake akizungumza siku hii, akasema sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku ambayo aktharu min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nari min hadha al-yawm au min yawm Arafa. Kuna siku ambayo siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huacha watu wengi au huacha watu huru na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Siku Arafa liman arifa, siku ya Arafa ni kwa yule ambaye atakayejua. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, khairu dua dua yaumi Arafa, hakuna dua ambayo ni dua njema nzuri bora kama dua ile ambayo utaiomba katika siku ya Arafa. Ewe ambaye una shida zako, ewe ambaye unataka hiki unataka kile, siku ya Arafa ni hii hapa, ipo njiani, usikose kwa fadhila zake, usikose kwa dua. Mtume anaisifu kwamba dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyina min qabli, na bora kabisa ambacho tulichokisema mimi na manabii wa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini pia kama ulipita haukufunga siku ambazo zilizopita katika kumi la mwanzo la siku ya mwezi wa Dhulhijja, usikose angalau kufunga siku ya Arafa. Usikose kufunga siku ya Arafa, kipenzi changu, mpendwa wangu, ndugu yangu mpendwa wa Kiislamu, usipitishe siku ya Arafa isipokuwa umeimaliza kwa saum. Msikilize kipenzi cha umma sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu saumu ya siku hii adhimu kabisa. Anasema sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qabla wa sana allati ba'da, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakufunga saumu ya Arafa basi itakuwa sababu ya kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia au mwaka wa baada yake. Unasubiri nini? Unataka nini zaidi ya hizi? Dua bora kabisa, siku bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ni ibada bora ambayo utakaileta katika siku hiyo ni ibada ya saum, kwani wewe utakuwa umefunga na utakuwa karibu zaidi na kujibiwa dua, kwani lisaim farhatani, farhatan idha aftara wa farhatan idha laqiya rabba. Furaha ya kwanza ni ile ambayo pale anapokuwa ana futuru, anaomba dua inayokubalika, na mwenye kufunga ana dua inayokubalika katika siku ya Arafa, katika makumi bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena furaha kubwa utaipata utapokuta thawabu zako tam tam nzuri nzuri siku ya Kiyama. Sijui usubiri nini mpendwa mtazamaji, jitahidi sana siku ya Arafa tarehe 9 mwezi wa Hijja, usikubali ikapita ila nayo umefunga saumu lillahi subhanahu wa ta'ala, upate dua bora, saumu umefunga vile vile upate thawabu njema, tena uweze kuchaguliwa na Allah. Allah, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi nawe tuwe miongoni mwao, tuwe katika hao atakayowachagua katika siku ya Arafa, siku bora kabisa, siku ambayo ni bora katika siku ambazo jua limechomoza. Allah nialike mimi na wewe katika wale ambao walioepusha akawacha huru na moto wa Jahannam. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.